Siku ya kwanza katika siku 10 za maombi mwaka 2024. Vipaumbele vya imani. WINGI si hoja.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika siku 10 za maombi mwaka 2024. Somo letu leo lina kichwa kinachosema wingi si hoja. Fungu elekezi linapatikana kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 5 fungu la 15 mpaka 16, ambapo maandiko matakatifu yanasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni zamani za uovu. Msikilizaji mpendwa, maisha yetu yamejawa na mambo mengi tunayotaka kuyashughulikia. Unajua, kwa sababu ya matangazo yenye kuvutia yanayotuzunguka, tunakosea kutamani kuwa na vyote. Maisha yetu yana mambo mengi, kwa yenyewe yana mambo mengi, lakini pia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii inapendekeza mambo mengi katika maisha yetu. Na unajua msikilizaji, tunataka kumtumikia Mungu, lakini wakati huo huo hatutaki kukosa kitu kingine chochote kinachopita machoni petu. Na kwa hiyo tunajaribu sana kupatanisha tamaa yetu ya kumtumikia Mungu na utafutaji usio na mwisho wa mambo mengi zaidi na zaidi. Hii inatufanya kuwa na shughuli nyingi. Kwa haraka, pasipo utulivu, tunajidanganya kwa kuamini kwamba tunaweza kumfuata Mungu bila kuacha kila kitu kingine ambacho kinavuta usikivu wetu. Tunapotumia mawazo haya ya uongo katika kutembea kwetu na Mungu, tunakuwa tumedanganywa. Msikilizaji mpendwa, katika siku hizi 10 za maombi, Bwana anatukumbusha hatuwezi kuwa na kila kitu. Hatuwezi kuukumbatia ulimwengu na anasa zake za kimtego na baraka za Mungu. Msikilizaji, kufikiri hivyo ni kosa la kufisha. Mtazamo huu wa ununuzi unaambukiza fikra zetu na kuathiri maisha yetu ya kiroho. Hatuwezi tukawa na vyote. Maisha yenye mlundikano wa vitu vingi humwachia muumba wa ulimwengu wote nafasi kidogo sana. Siku ya leo, siku ya kwanza katika siku 10 za maombi, tunakumbushwa ya kwamba hatuwezi kupata vyote. Dunia inapendekeza mambo mengi katika maisha yetu. Tukitaka kupata kila ambacho kinapita kwenye macho yetu, nafasi ya Mungu inabaki kuwa duni katika maisha haya. Siku ya leo, siku ya kwanza katika siku 10 za maombi, napendekeza kwako, chagua kumpatia Bwana nafasi ya kwanza. Ni yeye aliyesema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Kipaumbele chako mwaka 2024 akawe ni Bwana. Vichache vikiwa na Bwana ni bora sana kuliko kuwa na vingi bila kuwa na Bwana. Mungu wetu mwema, asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu ya siku 10 za maombi. Maisha haya yanapendekeza mambo mengi katika maisha yetu. Ziko nyakati ambazo tumeshindwa kufanya uchaguzi. Tumetamani kupata kila kinachopita mbele ya macho yetu, na Bwana, vinavyopita ni vingi. Kwa sababu ya kushindwa kuchagua, tumechanganyikiwa. Siku ya leo, siku ya kwanza katika siku 10 za maombi, tupatie moyo wa kuchagua, tupatie moyo wa kutosheka, na tusaidie Bwana, yale ambayo yanapita mbele ya macho yetu yasitufarakanishe nawe. Tusaidie tukupatie nafasi ya kwanza, kwa sababu umesema tukikupata wewe tumepata vingine vyote. Siku ya leo tunajisalimisha kwako, Mfalme wa amani. Pokea maombi yetu. Katika siku hizi 10 tuna mahitaji ya aina mbalimbali. Yesu, tutendee. Watoto wako wameandika, wewe ambaye unajua kusoma moyo wa kila mtu, soma moyo wa yeyote anayesikia sauti hii na ukamtendee sawasawa na ahadi yako. Mwaka huu ukawe mwaka wa tofauti. Mwaka huu ukawe mwaka wa baraka. Milango iliyofungwa mwaka uliopita, Bwana, kwa neema yako ikafunguke katika mwaka 2024. Asante kwa sababu umesikia, na asante kwa sababu utaendelea kuwa pamoja nasi.
Kwani tumeomba tukiamini kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.